La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 4 ya Pasaka ya mwaka wa Kanisa, ambayo ni Jumapili ya mchungaji mwema na ya kuombea miito mitakatifu ya ndoa, upadre na utawa. Sote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumeitwa kuwa wachungaji wema. Hivyo leo tuwaombee mapadre, watawa, viongozi wa dini na serikali ili wawe wachungaji wema. Na tujiombee sisi Wakristo tuwe wachungaji na kondoo wema, wapole, wanyenyekevu, wavumilivu na watiifu. Somo letu la kwanza natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 14a aya ya 36 hadi 41. Na somo letu la pili, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 20b hadi ya 25. Na somo letu la Injili natoka katika Injili ya Yohane. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunajua ya kwamba mchungaji mwema ni lazima daima aseme ukweli pasipo kuogopa. Katika somo la kwanza, Petro anawaambia ukweli wa Wayahudi kuwa Mungu amemfufua Yesu aliyemsulubisha, na hivyo watubu, wakubali kubatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Wayahudi walichomwa mioyo yao wakakubali kubatizwa, kufanya toba na kumpokea Roho Mtakatifu. Mchungaji mwema lazima awe mvumilivu, awe tayari kuteseka kwa ajili ya wengine. Lazima amtegemee Mungu. Somo la pili, mwandishi anatuasa kumwiga Kristu mchungaji mwema ambaye alivumilia mateso kwa ajili yetu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu anazungumzia sifa za mchungaji mwema na mchungaji mbaya, kondoo mwema na kondoo mbaya. Mchungaji mwema lazima awajue kondoo wake na kuwaongoza kwenye malisho mazuri, na kondoo mwema lazima aisikie sauti ya mchungaji wake na kuwa mtiifu kwa mchungaji wake. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho mawili. Fundisho la kwanza tutakalotafakari ni sifa za mchungaji mwema na mchungaji mbaya, na fundisho la pili tutakalotafakari ni sifa za kondoo wema na kondoo wabaya. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaanza kulitafakari ni sifa za mchungaji mwema na mchungaji mbaya. Sifa ya kwanza ya mchungaji mwema ni kusema ukweli daima. Katika somo la Injili tumesikia Yesu Kristo mchungaji mwema anasema ukweli kuhusu mchungaji mwema na mchungaji mbaya, kuhusu kondoo mwema na kondoo mbaya. Pia katika somo la kwanza tunaona Petro aliyekabidhiwa mamlaka anasema ukweli. Wayahudi wakachomwa mioyo yao wakakubali kutubu, kubatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini mchungaji mbaya hawezi kusema ukweli. Atawadanganya watu ili apate wafuasi wengi kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Ndugu wapendwa, sifa ya pili ya mchungaji mwema Ni kuwajua kondoo wake. Katika somo la Injili tumesikia Yesu anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Yesu ambaye ndiye mchungaji mkuu na mchungaji mwema, anatujua sisi kondoo zake, anajua mazuri yetu, anajua madhaifu yetu, anajua changamoto zetu na anatusaidia. Lakini mchungaji mbaya hawezi kuwajua kondoo wake, hajui magumu yao, hajui changamoto zao na hawezi kuwasaidia. Yesu mchungaji mkuu na mchungaji mwema alijua kuwa Yuda Iskariote na Petro watamkana katika mateso yake na aliwatahadharisha. Hiyo ni ishara kwamba Yesu mchungaji mwema anatujua kinaganaga. Hivyo daima tupatapo na changamoto tumkimbilie Yesu mchungaji mkuu na mchungaji mwema. Sifa ya tatu ya mchungaji mwema, anawapa kondoo wake malisho mazuri. Katika somo la Injili Yesu anasema, yeye ni lango na mtu akiingia kwa yeye ataokoka, naye atapata malisho. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo ni mchungaji mwema na malisho mazuri anayotupatia sisi kondoo wake ni neno lake, sakramenti na visakramenti. Hivyo tunapaswa kula malisho mazuri ya kiroho yanayotolewa na Yesu Kristo mwenyewe. Hivyo tujiulize, je, tunakipenda chakula cha kiroho kinachotolewa na Yesu mwenyewe? Je, walau kila siku tunalisha roho zetu kwa sala, sakramenti na visakramenti? Je, tunakithamini chakula cha kiroho ambacho Yesu anatupatia kwa kutumia watumishi wake? Ndugu wapendwa, na sisi tuige kutoka kwa Yesu mchungaji mwema, kuwapatia kondoo zetu chakula kizuri. Tuwalishe Wakristo wetu chakula cha kiroho ambacho Yesu alituachia, yaani kuwafundisha na kuwahubiria neno la Mungu na kuwatakatifuza kwa njia ya masakramenti. Ndugu wapendwa, sifa nne ya kondoo ya mchungaji mwema, anajitoa sadaka ili kondoo wake wawe na uzima. Katika somo la Injili tumesikia Yesu mchungaji mwema anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu mchungaji mwema alijitoa sadaka kwa ajili yetu ili sisi tuwe na uzima. Alitoa sadaka ya mwili wake. Mchungaji mwema daima yupo tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya kondoo zake kama Yesu alivyojitoa. Lakini mtu ambaye siye mchungaji mwema hayupo tayari kutoa sadaka ya muda wake, mali zake, nguvu zake kwa ajili ya kumtumikia Mungu na watu wengine. Yesu alitoa pia sadaka ya muda wake, nguvu zake kwa ajili yetu sisi. Ndugu wapendwa, sifa ya tano ya mchungaji mwema ni yule ambaye yupo tayari kuteseka kwa ajili ya kondoo wake. Yesu mchungaji mwema alikuwa tayari kuteseka kwa ajili ya kondoo wake. Mtu ambaye yupo tayari kuteseka na anateseka kwa ajili ya watu waliokabidhiwa, huyo ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mbaya hayupo tayari kuteseka kwa ajili ya kondoo wake aliyokabidhiwa. Wakati wa changamoto anawaacha kondoo wake, wala hayupo tayari kuwatetea. Ndugu wapendwa, sifa ya sita ya mchungaji mwema ni kuwalinda kondoo wake dhidi ya wezi. Yesu mchungaji mwema aliwalinda kondoo wake dhidi ya wezi kwa kutoa mafundisho sahihi na kuwakaripia wale waliotoa mafundisho ya uongo. Mchungaji mbaya ni yule asiyetoa mafundisho sahihi, ni yule anayewadanganya watu ili wamfuate, ni yule anayetanguliza maslahi binafsi mbele. Katika somo la pili tunaambiwa Yesu ni mchungaji mwema. Yeye daima hulinda roho zetu na ni mwangalizi wa roho zetu. Yesu analinda roho zetu dhidi ya shetani, dhidi ya wezi. Ndugu wapendwa, na sifa ya saba ya mchungaji mwema ni uvumilivu na upole. Katika somo la pili mwandishi anatuambia Yesu mchungaji mwema alivumilia mateso kwa ajili yetu. Alivumilia matusi, alivumilia maonevu, alivumilia taji la miiba, alivumilia misumari, alivumilia madhihaka. Daima alionyesha upole wala hakujibu kwa tukano. Nasi daima tunapaswa kuvumilia yote hayo kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya watu tuliokabidhiwa. Lakini mtu ambaye siye mchungaji mwema hawezi kuvumilia mateso, matukano, manyanyaso kwa ajili ya kondoo wake. Lazima atajibu tukano kwa tukano. Katika somo la pili tunaambiwa Yesu hakujibu tukano kwa tukano. Ndugu wapendwa, sifa ya nane ya mchungaji mwema ni kumtegemea Mungu. Katika somo la pili tunaambiwa Yesu daima alimtegemea Mungu. Alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Alipoonewa alimtegemea Mungu. Alipotukanwa yeye alimtegemea Mungu. Alipodhihakiwa alimtegemea Mungu. Alipopigiliwa misumari yeye daima alimtegemea Mungu. Alipopitia majaribu na mateso daima alimtegemea Mungu. Alisali.
Pale msalabani katika mateso yake alisali, na katika sala zake aliwaombea watu wengine. Pia tunaona hiyo katika sala ya kikuhani katika Injili ya Yohane sura ya 17. Hivyo mchungaji mwema ni lazima amtegemee Mungu na awe mtu wa sala na waombee wengine. Mtu ambaye si mchungaji mwema hawezi kumtegemea Mungu bali hutegemea nguvu za giza. Ndugu wapendwa, sifa ya tisa ya mchungaji mwema, daima atawaongoza kondoo zake watambue makosa yao na kutubu. Katika somo la kwanza, Petro aliwaongoza Wayahudi watambue makosa yao na kutubu kwa kuwaambia ukweli, nao wakakubali kutubu, kubatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Yesu daima katika mafundisho yake aliwaongoza kondoo wake watubu. Hivyo mchungaji mwema daima katika mafundisho yake atawaongoza na kusisitiza watu watambue makosa yao na kutubu. Lakini mtu ambaye siye mchungaji mwema atasisitiza mambo anayoyajua yeye ili ajipatie wafuasi wengi na maslahi binafsi. Zaidi sana atasisitiza mafanikio na mali. Mchungaji mwema huwaelekeza watu wapitie mlango wa Kristo, mlango wa kujitoa sadaka na kuteseka kwa ajili ya wengine. Lakini mchungaji mbaya hatawaelekeza watu wapitie mlango wa Kristo. Mchungaji mwema atasisitiza yaliyo ya muhimu zaidi kwa wokovu wa roho zetu, kama Petro alivyosisitiza watu watubu, wabatizwe na kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini mchungaji mbaya atasisitiza mambo yasiyo ya msingi kwa wokovu wetu. Ndugu wapendwa, sifa ya 10 ya mchungaji mwema ni kuwatangulia kondoo wake. Kutangulia maana yake kuwaongoza kondoo wako. Jambo lolote zuri au baya, wewe utakuwa wa kwanza kuliona na kulitatua kabla ya kondoo wako kuona. Wakati mwingine unatatua changamoto zao bila wao kujua kuwa kulikuwa na hali ya hatari. Kutangulia maana yake kuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya kondoo wako. Maana yake hatari yoyote itakuwa ya kwanza kukupata wewe kabla ya kondoo wako. Yesu ni mchungaji mwema, alikubali yote yampate ili sisi tuwe salama. Lakini mchungaji mbaya anawatanguliza kondoo wake. Anakubali kondoo wake wapatwe na shida ili yeye awe salama. Hivyo kila kiongozi wa kidini na kiserikali tujiulize, je, mimi ni mchungaji mwema au ni mchungaji mbaya? Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni sifa za kondoo wema na kondoo wabaya. Ndugu wapendwa, sifa ya kwanza ya kondoo wema, hujitahidi kupita katika mlango wa Kristo. Mlango wa Kristo ni mlango mwembamba, ni mlango wa kujikana mwenyewe na kubeba msalaba wako. Ni mlango wa kujikana, wa kukataa dhambi. Ni mlango wa mateso, ni mlango wa uvumilivu, ni mlango wa unyenyekevu, ni mlango wa utiifu, ni mlango wa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo mchungaji mwema, yeye ni kielelezo chetu. Yeye alipitia katika mlango huu. Mtu yoyote asiyetaka kupita katika mlango huu, huyo sio kondoo wa Kristo. Kondoo mwema wa Yesu ni lazima apite katika mlango huu. Ndugu wapendwa, sifa ya pili ya kondoo wema ni kusikia sauti ya mchungaji wao. Yesu Kristo ni mchungaji wetu mwema. Hivyo tunapaswa kuisikia sauti yake, kusoma maandiko matakatifu, kuwasikiliza watumishi wa Mungu sahihi na mafundisho sahihi. Mtu ambaye siyo kondoo mwema atasikiliza na kuamini hata mafundisho yasiyo sahihi kutoka kwa watumishi ambao sio sahihi. Ndugu wapendwa, sifa ya tatu ya kondoo mwema, daima humtegemea Mungu. Hataacha kusali kwa sababu ya changamoto. Hataacha kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu anakawia kujibu maombi yake. Apatwapo na shida, kimbilio lake ni kwa Mungu na sio kwa waganga wa kienyeji. Atakaposengenywa, kimbilio lake ni kwa Mungu. Atakapoonewa, kimbilio lake ni kwa Mungu. Lakini kondoo mbaya apatwapo na shida, kimbilio lake ni kwa waganga wa kienyeji. Ndugu wapendwa, sifa ya nne ya kondoo mwema, hatangitangi. Kondoo mwema daima hutulia katika imani yake sahihi, wala hayumbishwi na kupeperushwa na wezi. Lakini kondoo mbaya ni mtu wa kutangatanga katika madhehebu ili kutafuta miujiza. Ni mtu wa kuyumbishwa na kupeperushwa na wezi. Ndugu wapendwa, sifa ya tano ya kondoo mwema ni mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu. Daima ni mtiifu na mnyenyekevu kwa Mungu na wachungaji wake wanaomuongoza kwenye majani mazuri. Lakini kondoo mbaya daima ana kiburi, sio mtiifu wala mnyenyekevu kwa Mungu wala kwa wachungaji wake. Ndugu wapendwa, sifa ya sita ya kondoo mwema, Ni kufanya toba pale anapotambua makosa yake. Kama Wayahudi walipotambua makosa yao baada ya kuelezwa na Petro, walifanya toba, walibatizwa, wakakubali kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini kondoo mbaya haipo tayari kutubu makosa yake hata akielezwa na wengine. Hivyo kila Mkristo ajiulize, je, mimi ni kondoo mwema au kondoo mbaya? Hivyo ndugu wapendwa, tuiombee miito mitakatifu, tuwaombee wote waliowekwa wakfu na viongozi wote wa serikali, ili wawe wachungaji wema kwa watu waliokabidhiwa. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyeletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno